Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurina ad-dunya wad-din. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Ijumaa hii ya wiki iliyopita tulikuwa ni wenye kutoka katika mada ya tafsiri na kuzungumzia lile tatizo ambalo lina wasumbua wasiokuwa Waislamu kuhusu ndoa ya Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallama kumwoa Aisha radhiallahu ta'ala anha. Kaelezea wiki mbili kwa muda wa siku mbili, Jumanne na Jumatano. Leo inshallah tunarudi katika maudhui ambayo huwa ni wenye kuyazungumzia kila siku ya Jumanne, nao ni maudhui ya tafsir. Na sura ambayo tunaitafsiri ni sura Alam Nashrah Laka Sadrak, na tumemaliza aya nne za mwanzo ambazo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akihadithia neema alizomneemesha Mtume sallallahu alayhi wasallam fi qawlihi ta'ala alam nashrah laka sadrak, kumkunjulia Mtume sallallahu alayhi wasallam kifua chake, wa wada'na anka wizrak, na uwezekano wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kutofanya dhambi, alladhi anqadha dhahrak, dhambi ambazo na majukumu alobeba Mtume sallallahu alayhi wasallama, lau mtu mwingine abebeshwe majukumu yale ingelimvunja mgongo wake. Warafa'na laka dhikrak, neema ya nne, kunyanyuliwa utajo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, yani jina lake Muhammad Rasulullah. Kila anapotajwa Allahu Jalla Jalaluhu anatajwa na Ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika shahada, katika adhani, katika swala na mengine mengi ambayo tuliyazungumzia katika kuitafsiri wa rafa'na laka dhikrak. Aya ya tano ni qauluhu ta'ala fa inna ma'al usri yusra, na aya ya sita inna ma'al usri yusra. Aya hizi mbili kawaida zinapotafsiriwa zinatafsiriwa pamoja, hazitafsiri moja kisha baada yake ikatafsiriwa nyingine, bali zinatafsiriwa pamoja kwa sababu zimerudi au zimetajwa mara ya kwanza fa inna ma'al usri yusra, kisha baadaye ikarudia tena ikatolewa fa inna ma'al usri yusra. Maulamai wa tafsiri wote wamezitafsiri kwa ujumla, kwa sababu moja ina tafsiri nyingine na nyingine ina tafsiri inafuatia, na iliyotangulia ina uhusiano na iliyokuja baada yake. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Hii aya inna ma'al usri yusra ni katika zile aya ambazo ziko katika hamu ya kila Muislamu, Kuna baadhi ya aya Muislamu yote huwa anazisoma, ima katika suala la aqida utasikia mtu anasema qul huwallahu ahad, au katika suala la msiba inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, au katika suala la kusubirishana inna Allaha ma'as sabirin. Vile vile imekuwa hii aya inna ma'al usri yusra ni kama dawa ya mtu kumwambia mwenzake au kujiambia yeye mwenyewe anapopatwa na matatizo au na mazito, ili uzito ule upate dawa ya kujituliza. Mtu atajiambia mwenyewe au atamwambia mwenzake, subiri, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Imekuwa ni kama dawa ambayo imezoeleka miongoni mwa aya ambazo zina uhusiano na maisha mwanadamu. Ndio maana mshairi akasema, idha dhaqat bika dunya fafakkir fi alam nashrah fa'usrun baina yusraini mata tadhkurha tafrah. Maana yake idha dhaqat bika dunya, dunia inapokuzonga na ukapata dhiki, fafakir fi alam nashrah, ifikirie alam nashrah, yani ifikirie suratu alam nashrah. Fa'usrun, imebainisha alam nashrah uzito, baina al-yusraini, baina wepesi wawili. Yani alam nashrah kuna neno usrun ambao ni uzito. Ukiwa kuna uzito, jua kuna wepesi mara mbili unakuja. Mata tadhkurha, popote utakapoitaja, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra tafrah, utafurahika. Inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Nini maana yake katika lugha ya Kiswahili? Maana yake katika lugha ya Kiswahili, fa inna ma'al usri yusra, hakika pamoja na uzito kuna wepesi. Hakika pamoja na uzito kuna wepesi. Kisha Mwenyezi Mungu akarudia tena, inna ma'al usri, hakika pamoja na uzito, yusra, kuna wepesi. Hii ndio maana yake. Kila penye uzito kuna wepesi, hamna zito ila baada yake linakuja lepesi. Ni aya labda tutaweza kuiona ni maneno madogo, lakini yana ahkamu nyingi za kiakida pamoja na kifiqhi pamoja na za qadar, qada'ullahi wa qadarihi. Allah jalla jalaluhu akituwezesha leo tutamaliza, hatukumaliza tutaendelea wiki ijayo. Maneno haya fa inna ma'al usri yusra bisharatun linnabii sallallahu alayhi wasallam wa lilmu'minina. Hii ni bishara anawabashiria Allah subhanahu wa ta'ala, akianza na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kisha almu'minuna, kuwa unapopata dhiki na shida, jua baada yake kuna faraja. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallama alipigwa, alitaka kuuliwa, akaenda Taif, akakerwa, akahamia Madina. Yale matatizo yote mwisho wake Allah jalla jalaluhu akamrudisha Makka akiwa ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo Muislamu anatakiwa unapopata matatizo Uiangalie hii sura na uangalie sera ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Labda tuwape mfano ambao inafanana na aya hii. Katika miongoni mwa matatizo ya kijamii ambao yanawakabili baadhi ya watu wake kwa waume ni tatizo la talaka. Tatizo la talaka. Tatizo la talaka, kuachana mke na mume, ni moja katika matatizo ambayo ya kijamii. Mke anapitia mazito na mume mwenye kutoa talaka anapitia mazito wakati wa kipindi cha kuachana. Kile kipindi cha kuachana, yule katika ida na huyu naye ameacha, ametoa talaka. Wale ambao wamepitia mitihani kama hii wanafahamu, wake kwa waume. Si kipindi ambacho ni kizuri. Mtu anaweza kusema nilipitia wakati mzuri katika kipindi cha kutoa talaka, au wakati zile sababu zinajitokeza mpaka kufikia talaka, ni kipindi kizito. Inaweza kuwa ni usr. Kipindi kile mpaka mwanamke anapomaliza ida, ikiwa kuna watoto vile vile ni kipindi kizito kwa sababu ya malezi na kugawanya watoto. Wengine waenda mpaka mahakamani, wengine wanashtakiana, kesi zinakwenda miaka nenda miaka rudi, wengine wanalilia eda lao. Mambo kama haya yapo katika jamii. Na ikiwa hujatoa talaka, usifikirie kutoa talaka ikiwa hakuna sababu, kwa sababu ma baada talaq ni uzito, uzito kwa mke na mume, bali na familia na watoto. Lakini uzito ule ukichukua muda, baada muda unapata maisha yanarudi sawa sawa. Lakini Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anakihesabu kipindi kile cha talaka, kipindi kile cha idda ni kipindi kizito. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi. Mwangalie mume mke wake kwa matumizi ya baada talaq kulingamana na uwezo wake. Waman qudira alayhi rizquhu, na yule ambaye ni maskini vile vile, falyunfiq mimma atahu Allah, atoe alichojaliwa na Allah jalla jalaluhu. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah subhanahu wa ta'ala haikalifishi nafsi kwa jambo juu ya uwezo wake ila kwa uwezo wake aliopewa na Allah jalla jalaluhu. Sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Hata katika suala la talaq Allah subhanahu wa ta'ala anasema sayaj'alu Allahu, Allah jalla jalaluhu baada ya talaka na watu kumaliza idda na wakaweka sawa mambo ya watoto na malezi, sayaj'alu Allahu, Allah jalla jalaluhu atajalia baada ya matatizo ya talaka, baada usrin yusra. Hii ni inaitwa uzito, baada yake ni wepesi. Hii aya haina uhusiano na aya iliyopita au aya ya kwanza. Ili inasema inna maa, hii inasema baada. Kwa hivyo hizi aya mbili hazifai kuwekwa pamoja, lakini tumetoa mfano ni kuwa hata katika suala la talaka ambalo ni uzito, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anasema sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyo sahihi, rawahu Imam at-Tirmidhi an Abdullah bin Abbas radhiallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa'lam wa'lam, jua, anna an-nasra ma'a as-sabri, hakika kushinda iko pamoja na kusubiri. Wa anna al-faraja ma'a al-karbi, na hakika faraja inakuja baada ya mitihani. Wa anna ma'al usri yusra, na hakika baada ya dhiki na uzito kuna wepesi. Kwa wale ambao wanajua lugha ya Kiarabu, tuendeni katika lugha ya Kiarabu. Inna ma'a al-usri yusra, imetumika neno ma'a. Neno ma'a Kwa uhakika wake haliwezi kukaa katika vitu viwili ambavyo ni tanaqud, zina contradict, hazifanani. Haifanani al-usri na yusra. Haiwezekani usri, uzito, ukawa ma'al yusr, haiwezekani. Mfano maa ni vitu viwili kuwa pamoja, almulazama walmusahaba, haiwezekani, haziwezi katembea pamoja al-usri wal-yusra, kwa sababu ni vitu viwili kama usiku na mchana, haziwezi kuwekwa pamoja. Lakini Allah jalla jalaluhu anasema ma'al usri, ma'al usri. Mfano wake ni wapi? Aya moja ili kila mmoja ataweza kufahamu kwa urahisi. Kuna aya ambayo maarufu, la tahzan inna Allaha ma'ana, usihuzunike Abu Bakar, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi, yani yuko karibu na sisi, anatutizama, anatuangalia, anatusikia, atatunusuru. Lakini haya al-usri wal-yusra haiwezekani kuweko pamoja, al-mulazama haiwezekani. Yani tukitafsiri hakika ya maa kuwa iko pamoja, haiwezekani kuitafsiri kuwa ziko pamoja, bali al-usri wal-yusra ni vitu viwili viko mbali mbali. Sasa ikiwa viko mbali mbali, mboni kuna maa? Maana ya maa ni at-tafkhim wat-ta'dhim lilyusr, ni kuipa nguvu na kuienzi utukufu wa neno yusru, wepesi. Maana yake ikija al-usru au ikikujilia wewe al-usru, uzito, ujue iko karibu mno al-yusru, wepesi. Kila ukipata tatizo, kila ukipata uzito, jua wepesi uko karibu kuliko al-usr. Yani inapopata matatizo ya maradhi, unapopata matatizo ya misukosuko, ya talaka, ya mali, ya maradhi, jua tatizo lile lililoko karibu nawe zaidi ni al-yusru, ni wepesi. Ndio maana maulama wanasema hili neno ma'a al-usri kuweko pamoja na al-yusr ni kuwa neno maa ina maana ya al-qarib, kuwepo karibu ule wepesi. Unapotokea uzito, basi wepesi uko karibu zaidi kuliko jambo lolote, kama walivyosema alulama. Kuna baadhi hadithi ambazo zinasoma na nipendelea kuzisoma na zipo katika vitabu vyote vya mufassirin, lakini wale ulama wal hadith juu ya kwamba zimetajwa wanazichambua hadithi zile, wanasema tunapozizungumzia ili kuweko na uadilifu tubainishe nguvu ya hadithi ile, ni hadithi sahihi au ni hadithi hasan au ni hadithi mursal au ni dhaif. Hadithi hizi ambazo tunazitaja ni dhaif, lakini Ibn Kathir ametaja, Shawkani ametaja, Al-Qurtubi ametaja, At-Tabari ametaja. Hawa ni mufassirina ambao wametaja hadithi hii, na kuzipita bila kutaja ni makosa na kubainisha daraja yake ni uzuri. Hadithi miongoni zilizoambatanishwa na inna mal usri yusra ni hadithi amepokea Al-Bazzar na Ibn Rajab katika fi Nur al-Iqtibas, wa fihi dhuf, na kuna udhaifu ndani yake. An Anas bin Malik qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam jalisan, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam amekaa. Wa hiyaluhu juhrun, na ubavuni mwake kulikuweko na shimo. Faqala, akasema sallallahu alayhi wasallama, law jaa al-usru, lau uzito ungelikuja, fadakhala hadha al-juhra, ukaja ule uzito ukaingia katika lile shimo, la jaa al-yusru, na itakuja wepesi, Hatta yadkhula alayhi, mpaka imwingilie huko ndani alipo, fayukhrijahu, kisha utoe. Yani lau al-usru, uzito, ingelikuwa ni kiumbe, na hii ni taswiri ya tamthili, ikaja ule uzito al-usru kaingia kwenye shimo, anasema sallallahu alaihi wasallam, nao ungelikuja al-yusru, wepesi, ukaja ukamfuatia, ikamfuatia yule uzito ndani ya shimo, ikamtoa, ikamwambia ondoka, wacha wepesi uweko ndani yake. Hivi ndivyo wepesi unavyoondoa uzito. Vile vile kuna hadithi nyingine iliyopo katika tafsiri ya Ibn Jarir na rawahu al-Hakim katika mustadrak yake, na ni hadith mursal ambao ni katika aqsamu dhaif. Qala, anasema Anas, lamma nazalat hadhihi al-aya, ilipoteremka hii aya, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallama, abshiru, bishara njema, kuweni na bishara njema, atakumul yusra, hakika wepesi umekuja, lan yaghliba al-usru, lan yaghliba al-usru yusraini, haitashinda uzito mmoja wepesi mbili, haitashinda uzito mmoja na wepesi mwili. Ikiwa uzito ni mmoja na wepesi ni wili, haitawezekana uzito mmoja ishinde wepesi mbili. Maana haya ni maana dakiki ya kilugha, yananasibishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Abdullah bin Abbas radhiallahu ta'ala anhu vile vile aliyasema haya, na Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu, Abu Ubaida alipomwandikia barua akiwa katika Rum, akamwambia, ya khalifa, ya amira almu'minina, jeshi la Marum ni kubwa mno, na sisi taogopea Waislamu na shari ya Marum. Akamwambia Umar, akamwandikia barua akamwambia, kila penye shida tarajia faraja, wala haitashinda shida moja faraja mbili. Kila ukipata shida moja basi ujue kuna faraja mbili. Kila ukipata tatizo moja ujue kuna suluhisho mbili, kulingamana na aya na maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lan yaghliba al-usru yusraini, haitashinda zito moja kushinda wepesi wawili. Wakati unatumalizikia na tutaendelea na mada hii kuelezea hikma na maana ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika hii aya ambayo ni aya mbili, imetaja innamal usri, kisha ikasema inna al-usr, ikatajwa usri mbili na ikatajwa usri mbili. Ikiwa kumetajwa usri mbili na imetajwa yusri mbili, wepesi mbili na uzito mbili, na vipi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasema uzito ulioko hapa ni mmoja na wepesi ulioko hapa ni mbili, kulingamana na hadithi na kilugha? Haya ndiyo tutakuwa ni wenye kuanza nayo wiki ijayo inshallah biidhnillahi taala, ili kuweza kufahamu aya hii na sura hii kwa wepesi zaidi na kwa upana zaidi. Na wakati umekuwa umetumalizikia, tunamwomba Allah jalla jalaluhu atupe tawfiki hadi wiki ijayo. Wajazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.